Karibu mtazamaji katika mada yetu ya leo hapa tukiongelelea kuhusu viwanda katika nchi yetu ya Kenya, na hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo viwanda tofauti zilijengwa na gavana aliyetoka ama gavana Alfred Mutua, na kwa sasa tuko kwa kiwanda cha kutengeneza mawe ya kabro yanayotumika katika ujenzi. Leo niko na wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao wako na hisia tofauti. Wacha watueleze nini wanafikiria kwa kuwa viwanda mingi zilikuwa zijengwe katika ile New City Gavana Mutua alikuwa ameanzisha. Karibu naanze na majina.
Majina ni Jefferson Okindo David, mkaji na mzaliwa hapa Machakos. Yangu kwa term ya kwanza ya Mutua tulikuwa na viwanda vingi vyenye vilifunguliwa Machakos, tukakuwa na hopes, lakini second term kuna vitu vingi vilivyofunguliwa na baada ya kufunguliwa hakuna kitu kiliendelea. Kama hii kampuni ya Cabros tuliambiwa tu apply. Mimi mwenyewe nilituma makaratasi lakini nothing happened. Sasa tunaomba governor wenye wamekuja wametuambia budget yenye ilikuwa ni budget ya mwaka ulioisha. Sasa budget wanaallocatiwa. Tunaomba governor Wavinya Ndeti, please tafadhali, hivi viwanda viinue, upatie vijana ajira, Machakos tukue mahali tulikuwa tumeanza kuelekea. Kwa sasa hii sisi hatuna kazi, viwanda vipo lakini havina kazi yoyote inayoendelea. Wavinya, gavana wetu, tunakupenda. Kama unaweza fungua viwanda kama hivi, tuajiri sisi vijana wa hapa Machakos. Hayo tu.
Naam, asanti. Huyo ni mmoja ya wenyeji kutoka kaunti ya Machakos, na pia tuko na mwingine hapa ambaye ni mwanabiashara wa magari ya kubebea. Wacha tuanze na majina alafu atuambie maoni yake. Sishike.
Kwa majina ni John Mwangi na mimi ni mkaaji wa hapa Machakos. Tuliona Gavana Mutua alianzisha viwanda lakini nyingi hazikuweza kumalizika, na tungeomba Gavana Wavinya aweze kuzishikilia, azitengeneze zimalizike ili vijana wetu waweze kupata kazi, na tutamshukuru sana akiweza kuzimalizia ili watoto wetu, vijana wetu waweze kupata kazi. Asante.
Naam, huyo ni mwananchi kutoka kaunti ya Machakos ambaye alihamia huku venye alisikia viwanda vingi zilikuwa zinaendelea kutengenezwa na mingi hazikufikia kumalizika. Pia tuko na kijana kutoka kaunti ya Machakos ambao walikuwa wanaona watapata kazi hizi viwanda zikitengenezwa. Anza na majina alafu tupe hisia zako. Sishike.
Kwa majina ni Evans Muia, mkaaji wa Machakos. Ile ile kwa vile umesikia ameeleza ni kwamba vijana wengi huku Machakos wanashinda kurandaranda, sio kwa kuwa hawawezi fanya kazi, bali ni viwanda vingi ambazo haziwezi kuajiri vijana kama mimi. Kwa maana kuna vijana wengine wanahitaji kuja kuajiriwa katika kampuni hii, lakini hawakuweza kufika. Maana ni kwa nini? Sababu ile utendaji wa kazi wa Machakos hauonekani. So tunamuomba Madam Wavinya aajiri vijana, afungue kampuni hii, na pia tunamtaka afungue pale People's Park vile viwanda vimefungwa ili vijana wapate kazi.
Naam, asanti. Kama muda utaturuhusu, mpiga picha wangu anaweza zungusha kamera ndio tuone kiwanda kile kilikuwa kimetengenezwa ili kuanzisha kutengeneza mawe ya kabro. Pia wananchi wa Machakos wanamwambia gavana aliyeko Wavinya Ndeti aangalie zile viwanda zilikuwa zianzishwe katika eneo la People's Park zijengwe na zimaliziwe ili ziajiri vijana. Kutoka kwangu, kutoka kaunti ya Machakos, sina la ziada ila kusema turudi kwako studio Mashirima. Mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Enoch Musui hapo kutoka kaunti ya Machakos. Tukirejea hapa studioni, Clement, ulikuwa umetaja kwamba kuna mambo mazuri ambayo yanapangwa na serikali, serikali kuu ambayo yataweza kufaidi kaunti, lakini Mkenya wa kawaida akiangalia kwamba kuna haya masuala yote ya ushuru anahisi kwamba kuna vikwazo vinavyowekwa. Ndio kuna nia njema, lakini kuna vikwazo ambavyo vipo. Tujipatie muda gani kabla ya kuona faida?
Matunda, Faida. Mimi nitasema mwanzo mpaka mahali ambapo tumefika hadi mashinani, mimi nikienda nimekuwa nikiambia watu lazima mpatie serikali nafasi ifanye kazi. Mashirima, Mpango wa serikali wa kazi unaanza na bajeti. Na vile kabla bajeti ifike kuna kitu kinaitwa finance bill. Finance bill ndio inapatiana mwelekezo serikali itatoa wapi pesa ya kuweka kwa hii bajeti ambayo inasomwa. Na ndio hii finance bill imeletwa, mapendekezo ya serikali kule itatoa pesa. Tumeanza kusema tunaweka VAT hapa, tunaongeza ushuru hapa, tunapunguza hapa. Serikali inaangalia mahali ambapo itatoa pesa. Sasa lazima upatie serikali huo muda, tupitishe hii bajeti. Bajeti bunge yetu kuu ikipitisha, pia sisi county tuko na bajeti zetu na tuko na finance bill zetu. Alafu baadaye Mashirima, patia serikali huo muda wa mwaka moja. Kwa hivyo mimi naambia wananchi, kabla tuanze kuona mazao ya serikali ya Kenya Kwanza, lazima tufike hadi mwaka ujao. Ndio watu waanze kuona kwamba yale ambayo mwanzo, kama tuangalie hizi nyumba ambazo Mheshimiwa Rais amesema atajenga, kama tutaanza kuchukua hii pesa ambayo inakatwa kwa wafanyikazi, tukiweka kwa huu mpango wa nyumba, nyumba zikianza kujengwa watu watapata ajira. Kwa hivyo mpaka nyumba zianze kujengwa ndio vijana watapata ajira, tuanze kuona kweli kwamba ajira imeanza kupatikana. Kwa hivyo tupatie serikali muda mpaka mwisho wa mwaka huu na mwaka ujao ukianza, tutaanza kuona afueni kidogo. Lakini kwa sasa hivi Mashirima, lile shimo la kifedha ambalo nchi imekuwa, lazima tukaze mshipi.
Na unaposema hivyo naomba unieleweshe hili jambo kwamba kwa mwaka mmoja.
Lazima.
Kwa hivyo kwa mwaka mmoja mtu ambaye kwa mfano anaendesha biashara ya kinyozi analipa stima ambayo iko na ada ya mafuta. Kwa mwaka mmoja, unaona kama huyu Mkenya ataboreka kibiashara au ndo atadidimia zaidi katika biashara yake?
Mimi nataka niseme kweli, naelewa hali ya kimaisha sasa hivi na kibiashara iko juu. Iko juu. Na vile ambavyo mimi naelewa manifesto, sababu najua unaniuliza hivi sababu nadhani kwa hii meza mimi ndiye mtu wa Kenya Kwanza, wa Kenya Kwanza ambaye anaelewa
Na ni vizuri uko hapa wewe wa Kenya Kwanza utueleze.
Una declare interest.
ambaye ni kweli mimi nimechaguliwa na UDA.
Yeah.
Kwa hivyo mimi niko na interest na hii
Kweli.
Unaelewa.
serikali.
Yeah.
Ndio maana naisimamia kila mahali.
Na ni vizuri utueleze ndio tuelewe.
Na niseme vile naelewa manifesto yetu ni kwamba tunaangalia zile areas za economy ambazo zitahakikisha kwamba economy imekuwa kwa haraka. Na ndio maana unaona rais anaongea karibu alie akijaribu kudefend hii program ya nyumba, affordable housing. Sababu tutafanya nini? Affordable housing tukiweza kuweka pesa, hizo nyumba zikianza, tuanze Murang'a kuna nyumba, Makueni kuna nyumba, Kisumu kuna nyumba. Hawa vijana ambao watakuwa wanafanya kazi, tutatoa wapi program nyingine ambayo itaandika vijana wengi zaidi? Sasa Mashirima, vile ambavyo serikali yetu inasema ni kwamba hata kama mafuta iko juu, afadhali kila mtu nchi mzima aongezwe mafuta shilingi moja ama mbili kidogo, like,
Si shilingi moja ama mbili, mafuta tani shilingi 13, shilingi 15.
ni kweli ambayo inaguza kila mtu. Wewe Mashirima sasa uko na pesa kidogo, sababu uko, acha niseme uko na kazi.
Nani amekwambia niko na pesa? Mimi mwenyewe nalia.
Wewe uko na kazi mwisho wa mwezi, wewe uko kama ule hasla ambaye hana kitu. Wale vijana ambao wanarandaranda kwa mtaa, wewe Mashirima ukienda leo kwa petrol station uwekwe maziwa mafuta, ongeza bei kidogo, lakini na wewe hii Nairobi umeandika vijana zaidi ya 1,000, sababu hiyo pesa inapelekwa kwa housing program. Hizi nyumba zikiendelea kujengwa, hapo ndo tunapata ajira.
Lakini nyumba ndio kitu ambacho kinapewa kipaumbele. Mumo, sijui kama katika kaunti ya Makueni wenyeji wanasema ile jambo ambalo wanalitaka sasa hivi ni nyumba.
No, nilikwambia mwanzo pale, tusemezane ukweli. Mdahalo ni wa kuzungumzia ukweli, sio kupigia yeyote debe. Na mambo ya nyumba sasa hivi, kama ukiniambia mortgage, ukiambia mwananchi wa kawaida kule utakuja kulipa mortgage, kwanza hata hana chakula ya kula kwa hiyo siku. Hana pesa ya kununua ama kulipa karo. Ukimwelezea mambo ya nyumba, hiyo ni kama kuzungumzia yule mwananchi uko middle class ama yule uko juu zaidi. Kwa mfano wewe uko hapa katika Citizen, unapata hela ya kutosha ama unapata hela ambayo inakufanya uendeleze mahitaji yako kwa kiasi fulani.
Inakidhi mahitaji yangu kwa kiasi fulani.
Kwa hivyo kama wewe ni hivyo, je, yule mwananchi pale, yule Wanjiku ambao tunazungumzia kila siku, hali yake ni vipi? Kwa hivyo ni muhimu kwanza hata kama tunapatia mtu first aid, lazima umpatie kidogo dawa ndio aweze kupata nafuu. Sasa hivi tukiambiwa kwamba mwaka mmoja 2024 Wakati huyo nakwambia sasa hivi siasa za 2027 zimeanza, ikifika mwaka wa 2024 itakuwa zimeenda zaidi. Tanga tanga itaanza, hata ishaanza. Kwa hivyo tukisema kwamba mwananchi azidi umia tu kidogo mwaka mmoja, tutakuta kwamba wameshakufa, na tutaki president afike pahali ya kuomba msamaha tena, jinsi tumeomba akiomba msamaha hadharani kwamba serikali yangu inaomba msamaha kwa sababu ya vitendo. Hatutaki tumuone akiomba msamaha wakati yuko na nafasi nzuri ya kutekeleza na kusaidia mwananchi. Kwa hivyo ni muhimu tuzingatie haya maneno ya kujali mwananchi, tufanye njia yoyote ile ili president na deputy wasionekane ni kwamba hili jambo wanalisukuma kikifua, waketi chini na washikadau wale wengine, hata wale katika Azimio, haja yao ni kuona mwananchi wa amesaidika. Ndio maana ulisikia wanasema mambo ya unga iteremke. Hizo viwanda ambazo tunazungumzia sasa hivi ndizo zinatengeneza unga. Kwa hivyo viwanda zikiwezeshwa kuendelea vizuri, hata ile unga itateremka. Yale mafuta ambayo yanatumika pale, ile stima ambayo inatumika pale katika kiwanda itafanya hata ile unga iteremke. Kwa hivyo ni muhimu wakati serikali ya Kenya Kwanza inavyozungumza, sio serikali yao, ni serikali yetu sisi zote. Hata Azimio tukiwa ndani tuweze kushirikiana ili tukasaidiane. Kwa sababu kuna kesho, kuna kesho kutwa. Hatuwezi kuishi kwa siasa kila wakati. Mwananchi kwanza, hata hitaji, anataka tu kwanza kukula, kupeleka mtoto shule na maisha yawe ni yaendelee vizuri.
Naam, bila shaka na tukizidi tu kuzungumzia maswala ya viwanda na jinsi ambavyo vinaweza kuboreshwa, kuna baadhi ya kaunti ambazo hazina viwanda kama ninavyoarifiwa hivi sasa. Tuelekee katika kaunti ya Samburu ambapo Boniface Barasa anatupa maelezo zaidi kuhusiana na hali katika kaunti hiyo.
Swadakta Mashirima Kapombe kwenye Mwenge wa Kaunti, mdahalo mzima kuhusiana na viwanda, faida ya viwanda, umuhimu wa viwanda katika magatuzi ambayo yameweza kunafasika kuwa na viwanda. Hali ni kinyume, hali ni tofauti zaidi, ni kinyume inavyoshuhudiwa katika kaunti zingine. Katika gatuzi hili la Samburu ni kwamba licha ya kaunti hii inajivunia kwa kaunti ya ufugaji ya Samburu, kaunti hino haina kiwanda chochote, japo kwamba malighafi inayopatikana hapa ni kama vile ngozi ya mifugo inapatikana kwa urahisi sana, lakini hamna kiwanda chochote. Tunasema na wenyeji. Mwanzo jitambulishe kwa majina na tunapozungumzia masuala ya viwanda, wewe kama mkazi wa kaunti hii umeathirika vipi kutokana na ukosefu wa viwanda?
Kwa majina ni Edung Ernest Smith, mimi ni mkazi hapa Samburu. Kitu ya kwanza tungeomba serikali, kitu ya kwanza ni kuwa hapa hivi hatuna viwanda yoyote. Hapa hivi mbuzi, ng'ombe ziko mingi, ngozi zinapatikana kwa wingi, na tungeomba sana serikali ya Kenya ilete viwanda hapa hivi ndio vijana wapate kazi. Tunarandaranda hapa sana, hakuna kazi.
Tungeomba serikali kuu ije ikatutengenezee kiwanda ya ngozi au ya nyama ikaweze kuinua uchumi ya Samburu, maana ikitengenezwa vijana wale wako idlers wataweza kupata kazi, ajira. Kisha naye wakinapotengeneza hivyo, hata wale hawawezi kuweza kufikia kule, wanasema watasaidika na hizo vingozi zao za mbuzi zao. Tungeomba serikali kuu wakaweza kukumbuka Samburu.
Hapo kitambo wakati tulipokuwa na viwanda, wakati walipopeleka ngozi nje, tulikuwa tunafaidika na hizo ngozi, maana ilikuwa imeajiri watu wengi. Tulikuwa pia na masos katika kila mahali, na sasa tunajaribu kuangalia kwamba hiyo ni kurudisha uchumi wa nchi chini sana, kwa sababu hatuna viwanda. Kama unapoangalia kama nyama, hatuna sana sana pahali pa kupeleka, ile chache inanunulika, mtu ananunua ng'ombe na ile bei anataka, kwa sababu hatuna viwanda itupasavyo kuendelesha kazi zetu namna hii. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu tukufu itupatie viwanda katika nchi yetu ya Samburu, waangalie ili kitu ambayo itatusaidia kwa ushuru na kuajiri vijana wengi katika kazi.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Kauli wanazoibua wakazi wa gatuzi hili ambao ni wafugaji, wanasema itakuwa heri sana ama itakuwa mno, itakuwa heri kwao kwamba endapo serikali itaridhia kuweza kufanikisha ujenzi wa viwanda eneo hili, hasa viwanda vya viatu ama viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi, itakuwa heri sana, watakuwa ni wakufaidi. Jioni watakuwa wanaelekea nyumbani wakiwa wamefaidi, mfukoni wana kila sababu ya kutabasamu wanapofika nyumbani, angaa kuwarahisishia, na itakuwa inaiwezesha kaunti hii kuweza kujitegemea pasi na kutegemea fedha ambazo hutoka hazina ya kitaifa. Mashirima Kapombe, niruhusu nitie kikomo na kuzama kwako studioni.
Naam, Boniface Barasa kutoka kaunti ya Samburu, asante sana kwa hoja hizo kutoka kwa wananchi ambao wanasema wanataka kuona uwekezaji wa viwanda.
Alando, kwa upande wako itakuwaje kwamba kuna baadhi ya kaunti ambazo hazijaweza kujiinua kiviwanda?
Ni mambo ya historia. Tumezoea, ukiangalia vile viwanda viko nchini mwetu inalingana na ile provincial administration, 8 provinces tulikuwa nayo miaka iliyopita, but tunahimiza county government wajikakamue na waweze kuleta viwanda kaunti zao. Ni rahisi sana. Katika ile County Integrated Development Plan wako na mikakati ya kuonyesha hapa tutakuwa na industry, hapa tutakuwa na mashule na vitu kama hivyo. So kila county ina uwezo wa kuwa na viwanda. Ni wajiulize tu ni vipi tunaweza wasaidia kama sisi shirika la wenye viwanda, ili tuongee pamoja, tuongee na ma investors waweze kuja na waweke viwanda katika hizo county. Ukiangalia county ya Turkana kuna samaki, kuna wanyama, so kuna vitu wanaweza fanya kama kutengeneza slaughter na kufanya mambo za samaki pia, fish processing kwa hizo county. So kila county kuna opportunity. Ni vile tu wajaamua ni nini wanataka kufanya, na ni viongozi wanaweza ongoza ili kuwe na viwanda, but naamini kila county inaweza kuwa na.
Naam. Kuna swali hapa kutoka kwa mtazamaji, hajajitambulisha lakini swali lake ni kwako Clement. Anasema hizo kazi za kujenga hizo nyumba, are they sustainable? Wakimaliza kujenga na pesa tumekatwa, hao vijana tunaambiwa eti wanatafutiwa ajira, wataenda wapi? Angalau wangetuambia wanakata pesa wakijenga viwanda vya kuwaajiri watu kazi, kwa sababu sio tu vijana ambao hawana kazi, hata sisi wazee tunataka kazi.
Kweli kweli kabisa, lakini wewe umeniuliza swali hadi mwaka ujao kabla tufanye hii, sababu serikali lazima ikuwe na mipango short term na long term. Lazima uangalie mpango wa nchi vile itakuwa miaka 10, miaka 20, hata kama tumetoka kwa hizi positions za uongozi. Na kuna haya lazima ufanye hapa karibu, sababu mwananchi lazima ale na anywe. Sasa nataka kuambia, na ni huyo sijapata jina lake, nimwambie kwamba vile ambavyo tumeingia kwa serikali, Mheshimiwa Rais aliambia watu kwanza atawapatia kazi.
Hajajitambulisha.
Hawa vijana hatuwezi endelea kuona wakirandaranda mtaani mpaka next year, mpaka mwaka ujao. Kwanza lazima tuwape kazi, alafu kutoka hapo vile tumeongea mambo ya viwanda leo, nimeambia ndugu yangu kutoka Makueni vile ambavyo tunafanya Murang'a, waende wajipange, tuendelee kupanga mambo ya viwanda polepole pole. Ambavyo tukiendelea kukuza kilimo pia polepole pole. Lakini for now as a short term mechanism, tuende tuchukue vijana wetu tuwapatie ajira. Na hii tusione tu ambapo ni mambo ya kujenga nyumba. Pale kuna watu wengi, kama tunaongea mambo Nairobi ati tunajenga, tutakuwa kila siku tuna watu kama 10,000 na ambao wanaenda kufanya hii kazi. Hii inamaanisha hawa watu wanakula, hawa watu wanakunywa. Hiyo ni kumaanisha mikahawa, hizi industries zingine zote zitakuwa supported na ile pesa ambayo pia transport industry ambayo inaandika watu. Hawa watu mahali wakienda watakuwa wanabebwa na matatu. Hawa ni makanga na madereva ambao tunapatia. Hiyo inamaanisha kuna ma mechanics, kuna watu wa car wash ambao watakuwa wanapata kazi. Kwa hivyo hiyo ni njia moja tu ambayo itasaidia uchumi sana in various ways kuweza kukua. Yes.
Lakini swali langu ni hili na hili ni kwa nyote, nikianza na wewe Mumo, kutakoseka nini iwapo serikali itaamua kwamba ipunguze ushuru kwa kiasi fulani kwa biashara na viwanda? Watapoteza pesa nyingi kiasi cha kwamba hawataweza kuzipata kwa mwaka mmoja, kama anavyosema Clement kwamba tuumie mwaka mmoja kisha mwaka utakapopita tutaanza kuinuka. Ushuru ukipunguzwa kwa kiasi fulani kisha uweze kusambazwa kwa kila mmoja, kutakoseka nini?
Mimi sikubaliani kamwe kidogo na hayo ambao kwamba kaeni vile mlivyo kwa mwaka mmoja ili baadaye, hiyo ni long term ama mipango ya muda mrefu. Lakini mpango wa muda mfupi ni upi? Mimi naona kwamba tukaze kamba.
Kwa sababu kama huo ndio msimamo wa rais na serikali yake, basi Kenya tuko katika hali ambayo sio nzuri sana. Tunaambiwa wakati mwingine mvumilivu ula mbivu, lakini huenda ukapata imeoza hiyo ambao ni mbivu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba kuzingatia maslahi ambayo yako katika meza. Sasa hivi vijana wa bodaboda, wacha niseme, manake ninawakilisha kule, wengi wao wametoka katika biashara kwa sababu hata zile spare parts hawawezi kumudu kuzinunua, na wao ndio walikuwa wamepewa kipao mbele kwamba tukiingia katika serikali tutaweza kuwasaidia muweze kuimarika. Lakini sasa hivi wameziuza, wengine hata zimechukuliwa, hawawezi kustahimili hiyo biashara yao. Pia kuna, nimekuambia kuna wale wameanzisha hizi karakana kule chini. Wengine wao wameshindwa kwa sababu ile gharama ya kutengeneza hizo vitu ambao wanafanya. Kama kwa mfano nina group ambao iko sehemu yangu inafanya hii mambo ya pottery, hii mambo ya kutengeneza vyungu, wafinyanzi wako kule, inaitwa Kitoo, iko katika eneo moja yangu inaitwa, wameshindwa kwa sababu ya ile gharama kuwa juu. Kwa hivyo hii mambo sio rahisi, hii mambo ni ngumu. Na wakati tunaketi chini kuteremsha tu VAT, mimi ningeulizwa kama kiongozi tu, kwa nini tusiangalie zile vitu za ambazo ni za anasa, ambazo kama kwa mfano sasa hivi ukiniambia zile za anasa, sitaki kuzitaja kwa sababu najua zinatumika zaidi za anasa, lakini sasa ukiniambia unatoa hiyo nywele unapaka, kusema ukweli hiyo nywele ambayo umeweka kwa kichwa itolewe ushuru, sasa utaenda kuvaa gunia, itakuwa ni ngumu sana. Huwezi kuenda kununua gunia ati ndio iko rahisi, lazima utafute nywele. Sasa kusema hivyo, wale ambao wako na salon watafunga, wale vinyozi ambao wanatupaka hii mavitu ikienda juu watafunga. Kwa hivyo mimi naona tungeangalia angalau tuwe na roho ya utu, tuangalie zile wale watu wako wa chini, ushuru ukaweze pia kukwenda chini. Lakini sasa hizo za anasa zile za sio lazima ziwekwe ushuru ambayo iko juu, tutafutie kutoka hapo. Ni maoni yangu.
Alando, wakati wa tandavu ya COVID-19, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipunguza ushuru kwa baadhi ya mambo. Je, kwa mtazamo wako kama muungano wa Kenya Association of Manufacturers, hii ilileta tofauti gani katika uzalishaji?
Kwa kweli kupunguza ushuru ilifanya wenye viwanda wengi wasiachishe watu kazi, kwa vile kwa ile kiwango ya pesa ambayo wanaweza kukusanya walikuwa wanaweza kulipa mshahara. Ukiangalia wakati huu wameweka hiyo 3% levy, mfanyikazi atalipa 3% na mwajiri alipe 3%. Kama wage bill yako per month ni 5 million unalipa wafanyikazi, lazima utaongeza 150K per month. Inamaanisha lazima either to sustain, nitawachisha kazi mtu ama watu kadhaa ili niweze kusurvive. It is so expensive in reality.
Naam.
Tusijifanye, tusijifiche, it is expensive. Lazima serikali iambiwe ukweli. Na ikipitishwa naweza thibitisha kuwa kuna watu wataachishwa kazi.
Clement.
Mimi nitasema serikali vile hii serikali ambayo imekuja ikasema ni ya bottom up. Shida kubwa sasa hivi na zile policies especially mambo, hata mimi sijui kwa nini leo hii Mashirima naona kwamba kidogo tuna focus sana na areas moja mbili tatu. Leo nilikuwa nasoma
Ni muhimu kwetu kuangalia masuala ya ushuru kwa sababu uzalishaji na viwanda haviwezi kuendelea iwapo gharama iko juu.
nakubali.
Kuna watu watapoteza kazi, viwanda vitafungwa na mambo mengine yatakosekana. Nitakupatia fursa uweze kujieleza zaidi, manake naarifiwa kwamba tunastahili kupumzika kidogo ili tuweze kupata vidokezo vya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele saa 7.
Hey, sorry.